Hivi jamani, umewahi kuwa na rafiki, yani umewahi shoga yako, yani shoga yako ambao unafanya naye kazi, yawezekana mmejuana mkiwa huko huko Omani, au mmejuana mkiwa Dubai, au mmejuana kutokea kwa maagent, mmesafirishwa na agent mmoja, ofisi moja, basi ndo mkawa mnajuana hivyo. Ehe, sasa mkishafikaga huku sasa kila mtu anakuwa anaenda kwenye nyumba yake, kila mtu anakuwa anawajibika na kazi zake, kila mtu anaenda kwa bosi wake. Sasa huyo shoga yako, je, ni yule shoga ambaye yeye atakutumia voice ya mambo anayoyapitia, yani anakuwa anakutumia voice ndefu, wewe unamsikiliza, unamshauri vya kumshauri, tena kwa utulivu mkubwa tu, yani unampa muda, kitu kama hicho. Yani wewe unampa muda wako, unamsikiliza voice zake kwa utulivu na unamjibu kwa utulivu. Sasa ikija kuwa upande wako wewe umepatwa na mshkele, umepatwa na tatizo, yeye sasa muda wa kukusikiliza hana. Yeye kila siku nyumba yake yeye yuko bize. Kila siku yeye yuko bize, kila siku anachoka yeye. Jamani, yani yeye muda wa kupata kukuhadisia matatizo yake, mambo yake, huo muda anaupata. Lakini muda wa kukusikiliza wewe, utamtumia voice, atakwambia shoga yangu mimi niko busy kweli, unajua leo tulienda tukarudi, tulienda kwa binti mama, tulienda sio kwa binti nani, tukarudi. Kwa hiyo yani hapa nimechoka hoi, nipo taabani. Sho nitakusikiliza baadaye. Hiyo baadaye atakusikiliza, atakwambia shoga yangu voice zako ndefu sana, mimi sijaweza hata kukusikiliza zote, nimekusikiliza nusu tu. Hey, sasa umenisikiliza nusu, utanishauri nini? Umenisikiliza nusu za kazi gani? Umenisikiliza nusu za nini? Kwa nini usikilize nusu? Huna muda wa kumshauri mwenzako, huna muda wa kumsikiliza mwenzako, usimuulize. Mwingine anakuuliza kabla, vipi huko nyumbako iko vipi? Sasa unamwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Madam Mungu mimi naishi na hivi, naishi na hivi ile. Akija kusikiliza voice anakwambia voice umenitumia ndefu kweli. Mimi hata siwezi kusikiliza zote, voice sisikilizi ndefu. Nasikiliza tu nusu. Sasa umeniuliza vya nini kama voice unasikiliza nusu? Na yeye sasa yani muda wa kusikiliza hana. Wewe ukimtumia message anakwambia shoga yangu mimi jana nilichoka. Ndo nimekujibu saa hizi. Saa nyingine siku mbili, siku tatu mtu akujibu voice, mtu akujibu message. Akija lakini online yupo. TikTok unamwona online, Facebook unamwona online, Messenger unamwona online. Kila mahali huko unamwona online, na ana muda wa kucomment na ana muda wa kupost vitu vyake. Na muda huo umeshamtumia message siku tatu hajakujibu, umeshamtumia voice siku tatu amekujibu. Unajua kuna watu wengine hawajui maana ya urafiki. Yaani na kuna muda inatakiwa mtu ifike ujue nafasi yako kwa rafiki yako ni ipi. Yaani sisi muda mwingine unapata rafiki wewe unakuwa unamwamini, yani unakuwa unajiaminisha kwamba huyu niliyempata yuko tayari kunisikiliza muda wote na wakati wowote. Umeona? Lakini yeye anakuwa amekuweka tu kama mtu wa dharura, lakini yeye kuna mahali anamsikiliza mtu, kuna mahali anafarijiana, kuna mahali yuko free. Lakini kwako wewe atakwambia mimi bwana nilikuwa busy, mimi bwana nilikuwa hivi, lakini kuna mahali yeye yuko free, kuna mahali anasikilizana na rafiki yake, shoga yake wa kushibana naye. Lakini sasa wewe ndio ushamshiba, wewe ndio ushamweka moyoni, la kwake, la kwako, la kwake, lakini la kwake yeye, la shoga yake yeye. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo unakuta sasa mtu unapatwa na kitu, unataka ushauri wa haraka, unajua kabisa shoga yangu fulani ngoja nimtumie, ndo rafiki yangu tena, ngoja nimtumie. Unamtumia pale siku tatu, siku nne ndo anakuja kukujibu. My dear, huyo sio rafiki, huyo ni mlakuwili, na yani niseme unamchosha. Na sio kwamba haoni message zako, na sio kwamba hana nafasi. Sasa kama hana muda wa kukujibu, wa kazi gani rafiki wa hivyo? Kwa sababu huku tunakofanya sisi kazi, mtu unapatwa na mengi, unapatwa na ekaeka nyingi. Kila siku kuna jipya, Na mtu vile unavoongea na ndo unavopona. Huku unahitajika mfarijiane, mtiane moyo, mshauriane, msaidizane. Yaani ushauri wako tu, kutiana moyo tu.
Haya, sasa kama wewe unapatwa na tatizo, mwenzako hana muda wa kukusikiliza, mwenzako hana muda wa kukutia moyo, bwana hapa fanya hivi na hivi, bwana mimi madamu wangu anataka nifanye hivi na hivi kila siku, hapana, wewe fanya hivi na hivi na hivi. Hivyo ndo tunaishi huku. Lakini sasa kumekuwa na marafiki wengine hawatupi mida, sisi tunawapa mida yetu. Yaani unaacha kulala, unaacha kufanya shughuli zako, unamsikiliza na unamjibu kwa wakati na kwa utulivu, lakini wewe njoo uje umtumie message. Jamani, hiyo sio tabia nzuri, kitu cha kwanza. Na kama una rafiki wa hivyo, mblock tu, mblock au mpotezee, kwa sababu wewe unavyopatwa na matatizo unahitajika mtu akujibu haraka, akupe muda wa haraka kama unavyotoa wewe muda wa haraka. Sidhani kama eti mtu kweli mtu unakuwa busy siku mbili siku tatu mtu hajakujibu message. Sasa huo urafiki unafiki. Ha? Siku mbili tatu mtu hajakujibu message, ukimuuliza kwanza hata hawaulizwi marafiki wa hivyo, hawaulizwi. Wewe utasikia tu, shoga yangu vipi lakini hali yako? Mimi nilikuwa busy shoga yangu, juzi umenitumia message nilikuwa busy kweli, hata kukusikiliza nikosa nafasi. Jana tena si tukaenda tukarudi. Kwa hapa saa hizi ngoja nikusikilize. Tena anakuambia kabisa ngoja nikusikilize. Hapo amesikiliza nusu. Sasa unasikia ndo anachokuja kukushauri akina miguu akina mbele, na kwanza na maamuzi ulishafanya zamani. Mtu mwingine anakuja kukushauri maamuzi ulishayatoa mwenyewe, ulishajishauri mwenyewe, kama kuharibikiwa ulishaharibikiwa, kama kutengeneza ulishatengeneza. Kwa yale majibu ya siku mbili ya siku tatu yanakuwa tena hayasaidii. Ule msaada tena unakuwa haupo. Jamani, unapopewa muda na mfanyakazi mwenzako ujue na yeye yupo kwa Mwarabu, hakuna mtu yupo Tanzania, hakuna mtu yupo Tanzania kwamba eti useme kwamba yeye labda hafanyi kazi kwa Mwarabu kwa hiyo hajabanwa sana. Hapana. Wewe kila mtu huku yupo kwa Mwarabu, kila mtu anafanya kazi na kila mtu yuko busy na hakuna mtu mwenye muda. Wewe unavyotaka kupewa muda, hakikisha na wewe unatoa muda kumsikiliza mwenzako, hakikisha na wewe unatoa muda wa kumshauri mwenzako. Sio mwenzako mchana anaacha kulala, kwa sababu huku muda wa kupumzika ndo muda wako wa kupumzika ndo muda utakaotumia simu, muda mzuri ukatulia, ukatumia simu, ukamsikiliza mtu, ukamshauri. Kwa yaani mtu anavyoacha kupumzika kwa ajili yako. Anatumia masaa yake mawili, anakusikiliza, anakutia moyo, anakufariji. Lakini wewe ukitumiwa message hujasikiliza mwenzako anasema nini kwenye voice, wewe unamwambia tu nitakusikiliza baadaye, saizi nataka nilale kidogo. Mwingine anakuambia nitakusikiliza baadaye, saizi nataka nilale kidogo, nimechoka, nimefanya moja mbili. Nani hajachoka? Ndio hivyo jamani, wewe unavyopewa muda na mwenzako hakikisha na wewe unatoa muda. Huna muda wa kumpa mwenzio, usitumie muda wake. Usitumie muda wake, usimtumie message. Na wewe ambaye una mtu ambaye unamtumia voice, unamtumia message zako, ana kazi ya kukujibu baada ya siku mbili, ana kazi ya kukujibu baada ya siku moja, my friend, achana naye, mblock. Huyo mblock. Kwa sababu haina maana mtu anakuja kukujibu message, maamuzi ushayafanya. Wewe akikutumia message zake unamjibu tu haraka. Hivyo vya kazi gani?